E bwana, habari na karibu tena Maujanja Zone. Na leo siku nyingine tunakwenda kukupa maujanja namna ya kutengeneza account ya Skrill au namna ya kutengeneza na kuregister wallet ya Skrill. Skrill ni moja ya wallet za mtandaoni ambazo zinakuwezesha wewe kufanya malipo pamoja na kutransfer money kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na maana kwamba kuna baadhi ya njia ambazo tumekuwa tukizielekeza hapa za kutengeneza pesa zimekuwa zikipokea pesa kupitia njia ya Skrill. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakipata tabu sana kwenye upande wa PayPal. Kwa hiyo Skrill inaweza ikawa mbadala kuwasaidia watu ambao wanapata tabu kutuma pesa ama kupokea pesa kupitia PayPal. Kwa hiyo ambatana nami uweze kufahamu vitu gani utahitajika kuwa navyo na njia rahisi ya kwenda kutengeneza akaunti ya Skrill na pia kuiunganisha na akaunti zako zingine za mtandaoni kwa ajili ya kupokea pesa kirahisi kabisa. Basi ambatana nami twende tukaone namna ambavyo unaweza kutengeneza akaunti ya Skrill kirahisi ndani ya muda mfupi. Okay, moja kwa moja basi kuna link nimekuwekea hapo kwenye description. Kwa hiyo baada ya kuigusa hiyo link, hiyo link itakupeleka kwenye tovuti moja kwa moja kama inavyoonekana hapa. Na kurahisishia kuwekea hiyo linki. Kwa hiyo hii ukishafika hapa unachotakiwa kufanya ni kugusa mahali hapa ameandika register. Bila kupoteza muda, ukigusa register hapo itafunguka kama hivyo. Okay, baada ya kuwa umegusa link, kugusa kitufe cha register itafunguka mahali hapo. Kwa hiyo moja kwa moja utajaza taarifa zako kama jinsi ambavyo zinahitajika hapa, na taarifa ambazo utahitajika kuwa nazo ni pamoja jina lako la kwanza, jina la mwisho, utaifa, pamoja na currency ambayo utakuwa unahitaji kuwa nayo katika mtandao huu. Kwa hiyo utajaza kiwango cha pesa kiwe kinaonekana katika mfumo gani. Naona Tanzanian shillings haipo, kwa hiyo unaweza ukaweka tu ya kawaida ambayo ni US dollar. US dollar. Utajaza email yako, password na utakuwa umemaliza. Okay, nikienda haraka haraka kwa kujaza hizo taarifa. Okay, then baada ya kuwa umejaza taarifa zako kama zinavyoonekana hivyo, unaweza ukacheki box kama hivyo au ukaiacha, haina madhara. Na mwisho siku utabofya ya kitufe cha register hapa chini. Gusa, then utasubiri mtandao ulodi. Utaendelea kwa kujaza taarifa zinazofuata ikiwa ni address mahali unapokaa, address ya pili mahali unapoishi, mji, postcode, date of birth, pamoja na namba yako ya simu. Okay, mahali unapoishi, address ni mahali unapoishi, rahisi kabisa. Okay, kama unavyoona hapo nimejaza taarifa zangu, address pamoja na mji ninapotoka, lakini sehemu ya postal code nimeacha wazi. Nataka nikuelekeze kwa wale wasiofahamu namna ya kupata postal code. Kuna link ya pili. Link ya kwanza ndio hii ya kufungua hii site. Link ya pili nimekuwekea hapo chini kwa wewe ambaye ufahamu namna ya kupata postal code. Ukigusa hiyo linki itakuleta kwenye hii tovuti. Baada ya kuwa hii tovuti imefunguka, utapata postal code kwa kuchagua mahali unapoishi kirahisi kabisa. Utachagua mkoa ambao unatokea. Kwa hiyo mimi natokea Dodoma, utachagua hivyo, kisha baadaye utachagua wilaya ambayo unatokea kirahisi kama hivyo. Basi baada ya kuwa umechagua, baadaye utachagua kata ambayo unatokea wewe. Baada ya kuwa umegusa hapo, utaona postcode zinafunguka kulingana na mahali husika, na postcode zenyewe ambazo utakwenda kuzikopi zitakuwa zinaonekana upande huu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo postcode sasa ndio ambayo utaikopi. Okay, then ukirudi huku utaandika postcode kulingana na mahali ulipo, na baadaye utabonyeza kitufe cha next ambacho kinaonekana hapa chini.
Then baada ya kuwa umemaliza kila kitu, utaona wanakuambia taarifa na kila kitu kama jinsi ulivyojaza. Utabonyeza save na mpaka sasa tayari utaona balance yako inasoma hapa juu. Pia utaona links za account yako kama hivyo unavyoona, pay online, send money, yote kirahisi kabisa. Basi mpaka hapo utakuwa tayari umemaliza kutengeneza account ya Skrill. Kwa hiyo endelea kuwa nami, nitazidi kuonyesha namna ya kutuma pesa, namna ya kupokea pesa na hata kuzitoa pesa zako ambazo zitakuwepo kwenye account ya Skrill. Kwa hiyo endelea kufuatilia video zingine zinazofuata, utakwenda kufahamu mambo mengi zaidi. Asante. Hii ni Maujanja Zone. Kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata maujanja mbalimbali mtandaoni.